Tunatakiwa watoto tuwalee katika misingi hii. Usimwonyeshe mtoto, ndo pale mtoto anapoona mama ameshanambia hana au baba ameshanambia hana, anatafuta namna ya kupata. Hakuna kitu kizuri kama kuzungumza lafudhi nzuri kwa watoto wetu. Ukali, maneno mazito hayamjengi mtoto. Wallahi, unapozungumza na mtoto kwa upole na lugha ya kumjenga imani na kumjenga tamaa, yeye anaamini wakati wote mama anacho, lakini hajataka tu sasa hivi kunipa, lakini baadaye atanipa. Lakini ukimwambia kabisa moja kwa moja sina mimi nikaibe, kama hukwenda kuiba wewe, ataenda kuiba yeye. Tumeelewana? Lazima tuwe na kauli nzuri kwa watoto wetu. Mimi juzi nimeenda Wete katika hadhara kama hii. Kuna watu ambao wanawake wametoka nje, wapo ambao hatukuwaita, wamekuja tu, na nadhani ni katika mambo yao zile ikhlaki. Lakini katika pale nikamwambia mratibu Sheikh Azani, nikamwambia waingize kilichobakia wape wote. Wakaingia wale watoto wadogo wa miaka 6, wengine 6, wengine miaka 7 hivi namna hii. Nikawaita, nikamwambia kwa nini mko hapa? Akasema mama katutuma, kawatuma tuje tuombe sadaka. Kamwambia naomba toka, namwambie mama, yule mama kule kanifukuza ili kesho usinitume tena, sitakiwi kwenda mimi kwenye maeneo, na siku nikikukuta tena sehemu hii basi nitakuchapa. Leo nakwambia urudi nyumbani, lakini siku ya pili nakuchapa, si hapa tu, sehemu nyingine yoyote.
Malezi. Nimeambiwa niyazungumzie malezi. Nani mwenye jukumu la malezi? Tukija kwenye watoto mayatima, iwe kaondokewa na baba na mama, aloachiwa mtoto ndiye mwenye jukumu la malezi. Lakini tukenda general, jamii yote tunatakiwa tuwe na mashirikiano kwenye malezi, kitu ambacho sasa kimeondoka. Kila mtu anasema huyu wangu, hakuna mtoto wetu.
Mahospitali na majumbani kwetu. Kwa niaba ya wazazi wenzangu wote wa Magharibi A na Magharibi B, tunashukuru kwa sadaka uliotupatia mama yetu Zainab. Inshallah Mungu akulipe heri duniani na kiyama, akupe moyo wa imani, akakutie peponi katika pepo ya Firdaus, akuzidishie imani zaidi ya huu msaada uliotupatia, akupe nguvu insha Allah.